Mimi naona wewe kunielewa mimi kwa ngumu, si ndio? Nimekwambia mara ngapi kuhusu kukopa? Oa nyie, naomba muondoke. Naomba muondoke. Kila siku wewe mwanamke njoo hapa, njoo. Kaa chini. Njoo. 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 Mara ngapi nimeongea na wewe? Kuna siku nitakuja nitakuta vitu hamna ndani huko. Wewe si nishakwambia usikope. Si nishakwambia usikope. Wewe naona nikikuchekea wewe. Yaani wewe nikikuchekea. Kuna siku nitakuja nimefilisiwa mna. Unataka na mimi nikute kama ulimkuta bana? Unataka nikute ulimkuta bana? Nimeshakwambia mara ngapi sitaki ukope? Nimekwambia mara ngapi? Toka. Wewe leo utanitambua.
Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo.
Nimeona tuzungumze private kwa sababu kuna vitu haviendi sawa. Wewe ni mdogo sana Glory. Lakini kwa sababu wewe ni msichana, kwa umri wako wewe vitu vingi utakuwa umeshaanza kutambua. Asili ya mwanaume au mtoto wa kiume huwa anaweza kuvumilia vitu vingi sana. Anaweza kuvumilia maumivu makubwa, anaweza kuvumilia kazi ngumu, sawa, inayomuumiza tena kwa mshahara mdogo. Anaweza kuvumilia kufanya kazi kwenye mazingira magumu, labda jua kali, mvua, anaweza hivyo. Sawa. Anaweza kuvumilia kwa kubeba majukumu makubwa kabisa tofauti na uwezo wake. Lakini hawezi kuvumilia kuvunjiwa heshima. Hawezi hata kidogo. Hii mikopo sasa tunapoelekea, kuna vitu vitaenda kutokea. Kuna vitu mama yetu ataenda kuvifanya ambavyo vitakudhalilisha wewe kama binti yake, lakini pia vitanidhalilisha mimi kama mtoto wake wa kiume, na vitamdhalilisha pia yeye mwenyewe. Kwa nafasi yako na wewe, ukipata muda jaribu kuzungumza naye. Mimi naamini huenda atakuelewa vizuri, kwa sababu mimi ndo naongea kila wakati, naongea kila wakati. Isifike wakati akahisi labda kwa sababu huwa namsaidia kulipa ndio maana nakuwa namwambia kila wakati. Lakini pia kwa situation ambayo tunayo sasa hivi, nikijaribu kuzungumza hapa anaweza akahisi labda kwa sababu namchukulia tofauti au namkosea, namvunjia heshima. Kwa hiyo na wewe jaribu kuzungumza naye Glory. Kuna siku utakuta hata tutafilisika hapa sisi, vitu vyote vitachukuliwa hivi, tutarudi nyuma kimaisha.
Kama ni hilo swala la mikopo tu, mimi nitazungumza naye.
Sawa, hakuna shida. Siwezi kusema kila kitu, it's very serious. Sawa, siwezi kusema kila kitu, lakini elewa tu kwamba kuna siku kinaweza kutokea kitu kitatuvunjia heshima au kitatufedhehesha sisi wote. Sio kitu kizuri hicho kitu kutokea hivyo.
Afidhi! Afidhi! Mjumbe hapa mzee Mavumba.
Shikamoo mzee.
Marhaba, habari za leo?
Salama.
Bila shaka hao unawafahamu.
Yeah.
Mkeo yupo?
Pili. We Pili we. Haya, wageni wako.
Salama, habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Mama, huu ni ugeni wako. Ujio wao mkubwa hawa ulikopa pesa kwao, lakini kwa bahati mbaya walipokuja mkawafukuza. Kwa hiyo wakaona wafuate utaratibu, wamekuja kwangu, wakaenda kuchukua na arabi, Wakapata mabwana sungusungu hawa kwa ajili ya kuja kukukamata. Haya ni matatizo mamangu, si ungewapa tu pesa yao?
Pili shoga yangu, si ungewapa tu. Umeona sasa, kwa sababu unanijua mimi Zuu ni sungusungu, unataka nikupeleke polisi kesho je nipe lawama. Ungewapa tu pesa yao yangeisha.
Jamani ndugu zangu, naombeni mnistiri, naombeni mnisaidie. Mimi nitawalipa hicho kiasi kilichobaki.
Haiwezekani. Mpaka hapa tayari ushavunja mkataba wetu na bado unaendelea kutufanyia usumbufu.
Hivi jamani, ni 5,000 tu. Hivi hamjui hata kiasi gani nilichokitoa? Mpaka 5,000 tu kweli mnipeleke polisi kweli? Naomba mnivumilie. Na mimi binadamu, ipo siku na mimi nakosa, naombeni.
Wewe 5,000 unaona ndogo? Yaani hiyo 5,000 ambayo sasa hivi unaona ndogo ndio imesababisha usumbufu wa kwenda kukata arabi, kwenda kwa mjumbe na kuita wasungusungu.
Mume wangu. Mume wangu naomba
We ishia hapo hapo. Wewe unaona mimi hela zangu ni za mchezo eh? Yaani wewe unahisi kila siku mimi hela zangu ni za kuchezea. Pili, sitoi hata shilingi 10. Yaani hata kama ungekuwa unakudai buku hawa, sitoi. Mimi sitoi shilingi 10 hapa. Hata 50 mimi sitoi hapa.
Pili, tunaweza kwenda.
Mume wangu,
Hili ndio ulilolitafuta Pili.
Pili.
Eh bwana, jamani.
Tuondoke.
Unatupotezea muda bwana Pili. Twende bwana.
Hayo ndio uliyotaka wewe. Wewe sikutulia uwezi. Wewe si ukiambiwa kitu Pili, wewe kichwa chako wewe kukiweka sawa, kumsikiliza mwenzio anakuambia nini uwezi. Sasa hayo ndio uliyotafutafuta. Shenzi mkuu. Na sitii mguu wangu huko. Yaani ukiambiwa fanya hivi unafanya kile. Acha hiki unafanya unavyojua wewe. Sasa safari hii ndio utajua kama mimi nina roho ngumu. Mwanamke gani wewe? Yaani ukiambiwa acha hiki wewe unafanya kile, acha kile unafanya hiki. Sitoi shilingi 10. Shilingi 10.
Hafizi. Hafizi. Kaa chini kidogo. Unajua kijana wangu, haya ni maisha tu. Hiyo 5,000 unayoona nyingi wanampeleka yule. Akishafika tu kule kuja kutoa hela nyingi zaidi ya hizo. Hebu punguza hasira. Twende tukamfuatilie.
Mimi nakuheshimu sana tena sana. Lakini hichi unachoniambia mimi siwezi kufanya. Sio mara ya kwanza huyu mwanamke ananifanyia hivi. Huyu mwanamke ananifanyia vitu kibao mzee wangu. Nimeshamkataza, nimemwambia mimi sitaki mikopo. Lakini nikitoka nikirudi leo utakuta wamekuja wa. Hujakaa sawa wanakuja kausha damu. Sasa kila siku mimi nakuwa ni mtu wa kuingia hasara kulipa. Inawezekana vipi mzee wangu? Na nishamkataza sio ngene mara, sio mara moja, sio mara mbili. Mke wangu, hivi vitu sivitaki, achana navyo. Lakini haelewi, hasikii.
Lakini sasa ukumbuke kwamba yule ni mkeo na haiwezi kufutika hiyo. Yule ni mkeo na atabaki kuwa mkeo tu. Dawa ya mtu kama yule ni kwenda kumtoa. Ukishamrudisha nyumbani sasa ndio unaanza kumpa risala yake. Kwa sababu yule utakapomwacha vile, ndugu zake hao hao walio mbali watakuja hapa, watakuja kulalamikia. Hili litakuwa tatizo kubwa kwa upande wako. Mimi mkubwa ujue, hizi mvi sio za bure. Huu ni utu uzima. Na najua haya mambo na najua nini kitatokea baada ya hili. Hebu acha hasira zako bwana. Fanya hivyo kijana wangu. Kaangalie chochote ndani. Kama kipo basi chukua, funga mlango tuwahi kabla hawajafika mbali. Umenielewa kijana wangu? Fanya hivyo bwana.
Watu tumefata marejesho, watu tumefata pesa zetu, basi tupe yetu marejesho, kama vitu vyako kwa vya kwetu. Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo.
Twende bwana. Hawa ndio wanawake wa kizazi kipya. Ah, Mangi mbuzi. Sungusungu. Biliani kidogo. Jamani. Mimi kwangu niwaombe msamaha kwa kuwasimamisha hapa. Kuna maisha baada ya hizi kazi. Naheshimu kazi yenu, lakini kuna maisha baada ya kazi. Ombi langu mimi naomba msifike polisi. Kwa sababu hili jambo kama mtafika polisi ni jambo kubwa kwelikweli.
Hakuna aliyeingia polisi akatoka bure. Kule kuingia bure, kutoka na pesa. Si mnanielewa jamani?
Ni sawa, lakini Pili ni msumbufu sana. Hapa kilichobaki labda alipe hela yote tunayomdai ili tumalizane hapa kabisa.
Kama ameshindwa kulipa shilingi 5,000, atakuwa na uwezo kweli wa kulipa hiyo yote? Mimi ninachokuomba mwanangu, uwe na utu kidogo. Najua mpo kazini, sikatai. Lakini muwe na utu kidogo, kwa sababu huyu hiyo ya kulipa wote hawezi kuwa nayo. Kwa hiyo cha kufanya, mzungumze ili mliweke sawa, ili jambo lisifike polisi. Kuna maisha baada ya hivi vitu. Nyinyi majirani mnatembelea na mumu mitaani, maisha ni haya haya mnayoishi humu, na mimi ndio kiongozi wa humu mote. Kwa hiyo naomba ili liishie hapa, lisifike kule, kwa sababu likifika kule itakuwa kubwa zaidi ya hivyo. Mamangu, huyu hapa ni mumewe. Sasa cha kufanya, kwa sababu wewe ndio meneja wao, Bwana Hafiz, zungumzeni kidogo. Sawa. Zungumzeni kidogo tuweke sawa hili jambo. Unajua wewe mama, yani wakati mwingine muwe mnakopa hii mikopo kwa kuielewa, msio mnajikopea kopea tu. Kwa sababu wenzangu wanaoleta mikopo, tafsiri yake ni kwamba mtu ana biashara yake anakopa kwa ajili ya kuongezea biashara yake na inyanyua. Lakini leo nyinyi mtu anakopa anakwenda kwenye godoro kumtunza shoga yake. Sasa mtakosa kuharibikiwa.
Na wanasumbua kweli kweli wakishakopa.
Sasa hilo ndio tatizo. Lakini kama mtu ana biashara yako unakwenda unanyanyua na hii mikopo, mikopo inasaidia, lakini sio hivyo mnavyoitumia nyinyi. Hayo ni makosa.
Bana, tushazungumza.
Mmeshazungumza.
Ya, tunashukuru sana mjumbe. Na Pili, wajibu wako unaujua. Sasa tusifuatane fuatane tena.
Basi mimi nawashukuru sana jamani.
Sawa sawa, tunashukuru mjumbe.
Bwana Hafiz.
Naam.
Hii imeisha ndugu yangu.
Sawa sawa. Shukrani.
Chukua mkeo tena mrudi nyumbani. Sitaki kusikia chochote hapa. Sawa mzee wangu. Bwana Hafiz. Chukua mkeo mrudi nyumbani. Au nyingine tutakuja kuzungumza.
Anenda. Iya.
Okay. Poa.
Hivi katika gari na treni ipi na spidi kubwa? Maana nataka nikupime ufahamu wako wa akili.
Ha, yenye spidi kubwa ni treni. Unaacha kuchagua treni yenye spidi kubwa.
Hi, kumbe una akili kwa kweli. Treni ndio na spidi kubwa.
Sasa
Yaani unaongopea na ile injini yake. Kwani injini yenyewe ni nzito. Na treni nao lazima iwe nzito vile vile hata kwenye kutembea.
hey, yaani wewe sasa wewe ni mbishi kwa kweli. Wewe unajua kwanza injini ya treni ilivyokuwa kubwa wewe. Kwanza spidi yake. He, kwanza nikwambie kitu. Injini ya gari ni spidi ndogo. Spidi 120 tu. Sasa kila bewa moja la treni lina spidi 60. Tufanye basi tukupunguzie 50. Umeona 50 pale. Ah, kila spidi moja piga mahesabu jumlisha.
Kila yaani unaongopea na yale mabewa. Ile treni na mabewa mangapi?
Mabewa 20 25.
Ina mabewa 20 25. Basi ndio hiyo treni nzito. Treni nzito.
Wewe
Hivi unajua kwa nini treni ameweka barabara peke yake?
ina spidi.
Ina spidi.
Ndio maana imekaa peke yake na
Kweli una akili ya kujifikiria. Ile ameweka barabara peke yake kwa sababu ni nzito.
hebu dada kwanza subiri kwanza. Subiri.
Tulia sasa. Bwana usimjibie.
Sawa nakosa.
Usimjibie.
Sawa, sawa.
Sio kwanza.
Mtu wa kwetu huyo.
Tulia sasa, tulia sasa.
Ah, sawa, sawa, haya.
Dada, mimi najua kabisa dada ni mtu wa magari, magari sio mtu wa matreni.
Mtu wa treni huyo.
Subiri sasa.
Mtu wa gari na mtu wa matreni.
Subiri sasa usimjibie.
Sawa. Sawa.
Dada, mimi najua kabisa ni mtu wa magari, sio mtu wa matreni.
Mtu wa matreni.
Unaonekana hata muonekano wako. Hivi katika gari na treni ipi na spidi?
Chagua. Kachagua. Umeona? Ngoja nikwambie kitu.
Subiri sasa, subiri.
Treni wewe kila mtu utakayemuuliza atakubali kwamba treni ndio inakimbia zaidi.
Unajua kwa nini? Kwanza mtu ambaye anapanda treni anapanda gari unamjua tu.
Anajuri.
Anapanda treni ananuka moshi.
Hebu subiri kwanza. Huyu dada si tunamdai.
Hey, wewe dada, dada.
Wewe dada.
Hey, maana dada unajua kujikausha.
Ha. Anajikausha kwa kweli.
Sema dada unajua kujikausha. Unajua tumesahau. Ah, tuwezi kusahau.
Hatusahau hela.
Sema wote wote ndio umeataka. No, ubishi. Sema tena unataka uelewe.
Wewe unasifia treni wewe.
Wewe unasema eti
Yaani utafanya nini?
Nyie napenda kubishana. Hakikisha mantiki.
tatizo huwa ubishi ndio umekuzidi hata siku moja ukweli hata kiakili.
Wewe ulijui.
Ubishi ndio umekuzidi. Ona tena treni.
Hebu tuondoke wewe, unalijua treni vizuri wewe.
Unasema treni.
Yaani kila bewa moja lina spidi yake utakushinda.
Hakuna kitu mara kama treni kusema gari.
Kagari kamoja.
Unajua?
Yaani
Wewe.
kagari kamoja ushindane na treni. Ah, wewe.
Tulia, subiri, subiri.
Yaani wewe nakusikiliza.
Haya, subiri, subiri. Unajua Ferrari.
Wewe niache niondoke.
Tulia sasa, unajua Ferrari.
Beba huko beba, usiache mzigo chini wewe.
Unajua Ferrari. Hey.
Usiache hela.
Ubishi ndio umekuzidi, ubishi umekuzidi.
Wewe tatizo umezoea ubishi, yaani tatizo lako ni ubishi.
Utabakia kula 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 kidogo.
Na wewe sibishani na wewe. Ulijui wewe vizuri treni unajua. Hilo treni limeweka njia peke yake. Limeweka njia peke yake. Yaani kwanza wewe. Nenda kuingia kwanza huko tuondoke.
Odi. Odi.
Karibu.
Mzee, mimi nimerudi tena. Wale watu ambao nimetoka nao hapa wameenda kuchukua redio yangu, hali ya kuwa hata mume wangu hajui chochote. Kwa hiyo mimi nimerudi hapa kwa ajili ya mama Naya. Nipe hela yangu mimi nikalipe wale watu, sabufa lirudi nyumbani. La sivyo mimi nitapigwa, nitauliwa mimi.
Lakini mama, nadhani hujanielewa. Mama na hapa sio kwake, hapa ni kwao. Kwake ni kule kwa mumewe. Mimi nimeshamwezesha, hawezi kuja hapa tena. Mbona ngania kwa mama na yupo hapa, yuko wapi mamangu?
Lakini kwake hayupo na hapa ndo kwao. Mimi na imani kabisa mama Naya huku lazima atafika kwa sababu ni nyumbani kwao. Kule anawaogopa wale watu. Baba, naomba tu niambie, sasa hivi nimerudi peke yangu. Mimi tayari huko nishatia hasara kwa mume wangu jue.
Mimi siwezi kumweka mtu mjinga hapa. Mimi mama naye pia ananielewa. Mimi ni mkorofi kiasi gani? Hawezi kuja huku. Wewe nenda kule kule kwake kule ukamuulizia kwa majirani huko kwamba kaenda wapi, lakini hapa kwangu hawezi kufika.
Basi mimi niko hapa hapa, siondoki leo. Nakaa hapa hapa mpaka nahakikisha mama naye ashafika, anipe hela yangu, nikachukua sabufa la watu. Mimi nakaa hapa hapa namsubiria.
Mama naye amefika huku?
Hapana. Si tumeondoka pamoja mzee hapa.
Huyu mwanamke mpuuzi sana, haki ya Mungu mwanao ataniua. Tumetoka hapa vizuri mzee wangu, vizuri kabisa. Tunakwenda kumtafuta mtoto. Hata alivyoniponyoka ponyoka sikujua. Nimezurura mimi, nimemkuta mtoto amelala pembezoni mwa barabara, kacheza na wenzake mpaka wenzake wameondoka makwao, mtoto amelala, namuokota nazunguka na mwanangu tangu muda huo. Sasa sijui mwanangu yuko wapi. We mama naye una akili kweli? Yaani mtoto wa kwako mwenyewe umembeba tumboni miezi 9, umekwenda leba, umelia kwa uchungu kabisa. Leo hii mtoto unamwacha anazurura, hujui hii ni mikopo hii au akili zingine za mafuta taa. Mimi nashindwa kuelewa mke wangu una shida gani? Mzee wangu mimi naondoka. Akifika hapa mama naye mwambie aje hata kijiweni pale amchukue. Yaani mtoto amelia hapa alipo amelala. Ndio salama yangu sasa hizi nazunguka kuko kimya, lakini barabarani kote kila mtu ananishangaa. Naondoka mzee wangu.
Haya.
Yaani akili za wanawake. Yaani mimi naacha shughuli zote za kufanya maendeleo, tunazurura kwa ajili ya vitu vya kipuzi puzi. Mwanamke anazunguka, anazurura huku, anazurura huku, hatufanyi maendeleo yoyote, vitu ndani hatuna, vitu vimechukuliwa na hao hao watu wa mikopo yake. Puzi kabisa mwanamke.
Yaani mtu unampoteza mwanao au unataka kupoteza mwanao bila sababu maalum. Yaani ujichukulie mikopo ambayo haina faida yote. Yaani mpaka baba watu ametoka kazini na mmekuja hapa mmeondoka nyote, alafu unamkimbia tena. Ina maana kwamba yeye kama mtoto wake yeye ikamtoa yeye tumboni kabisa. Kumbe wewe ndio umemtoa tumboni. Maana kweli una akili kweli wewe? Miezi 9 tumboni mtoto wako umemweka. Umekwenda lebo, umejifungua salama. Leo mtoto unamwacha tu kwenye mazingira ambayo hata hayaeleweki. Alafu umekwenda na mumeo tumtafute mtoto, unamtoroka. Hivi wanawake na matatizo gani?
Na mimi niko hapa hapa, siondoki mpaka nahakikisha mama naye kashafika.
Na wewe mama pia nakulaumu sana. Mimi nafikiri kwamba ni mtu ambaye mwenye akili kubwa. Leo unakwenda kumchukulia dhamana mama na. Kwanza muangalie mtu mwenyewe kumchukulia dhamana yuko vipi, hali yake vipi? Yaani wewe unakwenda kusaini tu mpeni. Ama kweli mama, kichwa chako naye pia kibovu. Haya, utakuwa mlinzi leo kwangu. Nashukuru.
Baba ndo ufunge na mlango au mama naye yupo ndani? Na siondoki, niko hapa hapa.
Baba Naya. Baba Naya yule.
Kashapita, kashapita, njoo.
Ameshaenda?
Eh. Sasa sikia. Sikia. Hapo si unaelekea hivi kwako? Basi mimi naondoka hivi, sawa? Pesa yangu usisahau kunilipa, umenielewa? Ah. Nenda sasa.
Oya wewe. Wakati una shida ukutaka muda, nikopeshe nikopeshe pesa tukakupa, kudaiwa kawaida, sipoteze muda, basi kavunje kibubu kabla tuja kukwida. Na shida ulikupoza mdomo, dharau kibao, sasa paule jeshi tunavimba kwa mtandao. Hivi unajikuta nani, vishatuchosha vikao, kwenye kikundi utokeo, usishangae tupo kibao. Watu tumepata marejesho, watu tunataka pesa zetu, basi tupe yetu marejesho kabla vitu vyako kwa vya kwetu.
Niambie udugu.
Yaani hapa tumepishana na kausha damu.
Eh?
Kwa ninavyoona hapa moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Fanya kama una 150 shogangu, potea kidege cha vieta.
Washanikosa. Siko nyumbani, ila niko mtaa huu wa nyumbani hapa.
Aya sawa.
Aya sawa. Asante kwa taarifa.
Haya udugu wangu, unaongea na nani?
Naila huyu na Mtonya, kwa maana wanavyoonekana wale. Moja kwa moja mpaka nyumbani kwake.
Dada mbaya wewe. Haya wewe Naila, yaani kinachokuwasha hasa ni kipi? Akienda kikaushwa na hao kausha damu, wewe kinachokuma ni kipi?
Kwani mimi nilogombana naye nisimwambie kivipi? Wewe ni mangapi na kutonya? Mbona hajawahi kulalamika? Sina kuambiaga wewe. Mbona mwenzio asemi? Muangalie vile.
Wewe unajua vizuri fika kwamba mimi na Naila ni paka na panya. Kipi bibi wewe? Ndio maana umepaukiana muone.
Wewe. Kumbe binti unalomba, ndio maana hata unenepi, muangalie mfupa na ngozi ulivyo. Yaani mimi kumwambia Naila hapo kimekuuma. Kwenda hapo.
Nyamaza.
Wewe sana naye
Wewe nenda kamtafute bwanako sasa kashavesha huko shamba kubwa. Siwezi kuwa na marafiki wanafiki kama nyie.
Kwenda bwana
Wewe nyamaza, wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Yeye kagombana na Naila, so mimi nitakuja kupiga mtoto wa mtu mimi niende Segerea afu sipendi na unajua uongee naye.
Sasa mambo ya kupigana ya nini na wewe eh? Mambo ya kupigana ya nini?
Kausha damu. Wanakuja nyumbani kwangu.
Ushakuwa mtihani.
Tena sio mdogo. Hapa cha kufanya sasa hapa. Hatujui hata wanapitia wapi, tutakutana na wapi. Hebu tupite hivi tuondoke.
Basi tupe yetu marejesho kabla vitu vyako kwa vya kwetu. Watu tumefata marejesho, watu tumefata pesa zetu. Basi tupe yetu marejesho kabla vitu vyako kwa vya kwetu.
Habari ya wakati huu wapenzi na wafuatiliaji wote wa kazi zetu, tukimaanisha tamthilia yetu pendwa kabisa ya Lamination na tamthilia yetu nyingine mpya ya Mwendokasi. Naomba niwape taarifa kwamba tuna chaneli yetu mpya huko YouTube inayoitwa Mahili Media. Tunawaomba wapenzi na mashabiki wote twende tukaisubscribe chaneli hiyo, kwa sababu hivi punde tamthilia yetu mpya ya Mwendokasi itaendelea kubaki kwenye chaneli hii ya Sahil Mahili, lakini ile tamthilia yetu ya Lamination itaruka kwenye chaneli yetu hiyo mpya inayoitwa Mahili Media. Na tunafanya hivyo ili kuondoa msongamano, kwa sababu zinaporuka tamthilia mbili kwenye chaneli moja, kuna wakati kunatokea kucheleweshwa kwa episodi ili kupisha tamthilia nyingine episodi yake iruke. Sasa kuondoa hilo na kutambua kwamba watu wana kiu ya tamthilia zote mbili, kuna watu wana kiu ya Mwendokasi na kuna watu wana kiu ya Lamination na kuna watu wana kiu ya zote, basi moja tutaenda kuiachia kwenye chaneli yetu mpya inayoitwa Mahili Media. Ni kama Dula umemwita Abdalla tu, yani baada ya Sahil Mahili una search Mahili Media, una subscribe pale, unaenda kuifuatilia Lamination. Hivi punde itakuwa inaruka kupitia chaneli hiyo. Kwa tunaomba mkaisubscribe kwa wingi, na tutakuwa tunaweka link tunaipost kwenye chaneli yetu hii hiyo, chaneli mpya, ili tuweze kuifahamu na wote tukaifuatilie huko. Thank you. Lamination tunayo, Mwendokasi tunayo, hakuna kupoa hapo. I love you my fans.